Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Oktoba mosi mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, Twitter au X ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini je, unasumbuliwa na matatizo mbalimbali ya kiafya? Kutana leo na Dr. Mkwamba. Huyu ni mtaalamu wa kutibu magonjwa mbalimbali kama vile kukosa watoto, nuksi, mapepo, mashetani, majini pamoja na matatizo mbalimbali ya kiafya yameshindikana hospitali, matatizo kwenye biashara pamoja na kazini. Mpigie leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba 0752388329. Huyu ndio Dr. Majini Mkwamba. Gazeti ya Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni viongozi bebeni alama za Sokoine, Samia aonya kukimbilia vyeo, ahimiza uadilifu, nidhamu, uchapakazi. Jaji Warioba Profesa Kabudi afichua hulka yake ya utawa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. SMZ yawekeza mabilioni kuboresha bandari, habari katika ukurasa wa 7. Biteko azindua mtoto wa leo, Samia wa kesho ahimiza malezi bora, habari katika ukurasa wa 7. Waliombaka binti wa Yombo wafungwa maisha, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Serikali yajenga makumbusho historia za viongozi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni muua mwenzake ugomvi wa shilingi 200 za kamari, habari katika ukurasa wa 20. Basha aonya walanguzi wa korosho, habari katika ukurasa wa 7. Magari 50 yatumia mfumo wa umeme utalii Serengeti, habari katika ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Jaji Warioba afichua ya hayati Sokoine, misimamo ya viongozi, aeleza mambo aliyoyasimamia bila kuyumba, walichotofautiana kwa sheria ya uhujumu uchumi, Kabudi achambua wasifu sifa zake, serikali kujenga kituo cha kumbukumbu za viongozi. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5. Gazeti hili limeandika nukuu ya Jaji Joseph Warioba akisema yale yale niliyokuwa naogopa yakaanza kutokea, kwa sababu utekelezaji ulikuwa na vurugu kubwa. Watu walianza kukamatwa kwa taratibu mbaya, mali za watu zilichukuliwa na malalamiko yalikuwa mengi sana. Rais Samia Suluhu Hassan, nukuu yake imeandikwa kwenye ukurasa wa mbele ikisema tumetenga shilingi bilioni 34 kwa ajili ya mradi kituo cha kumbukumbu za viongozi na tumeanza kutenga bilioni 1 kwa mwaka huu, na eneo hilo lina ukubwa wa hekari 50 pale Dodoma. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika kiini wafanyabiashara kufunga maduka ya dhahabu Geita, habari katika ukurasa wa pili. Asilimia 20 kiwango cha dhahabu ambacho sheria inataka serikali iuziwe kwa ajili ya akiba ya Benki Kuu. Gazeti hili limeandika msikiti wenye miaka 198 kuvunjwa Mbeya, habari katika ukurasa wa 10. Gazeti hili limeandika jina la Dodoma na simulizi ya tembo aliyezama kisimani, habari katika ukurasa wa 15. Gazeti hili limeandika mkoa wa Dodoma ndio makao makuu ya nchi ya Tanzania ikiwa umeanzishwa miaka ya 1900 pamoja na ukongwe wake. Mkoa huu hasa jiji la Dodoma limebeba nini? Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 15. Gazeti hili limeandika waliotumwa na afande wapewa kifungo cha maisha jela, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbili. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika waliombaka kumlawiti binti Oyombo da jela maisha ni baada ya mahakama ya hakimu mkazi Dodoma kuwatia hatiani ni wale waliodaiwa kutumwa na afande, watakiwa kumlipa binti huyo fidia. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti limeandika Samia tujifunze uadilifu na uaminifu wa Sokoine, asema alikuwa mtulivu kwa mamlaka za uteuzi, kila alipopelekwa aliacha alama. Habari katika ukurasa wa 4. Madaktari bingwa Samia watu wa Rukwa, habari katika ukurasa wa 5. Simba Chawene viongozi wa umma kasomeni kitabu cha hayati Sokoine, habari katika ukurasa wa 4.
Wanasiasa wajitenge na wafanyabiashara tunapoelekea kipindi cha uchaguzi ujao, habari katika ukurasa wa 11. Nyumba 7 za teketea, watu 65 wakosa makazi, habari katika ukurasa wa 3. Urusi yaushambulia mji wa Kiev kwa drone, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika maoni ya Samia ujenzi shule maalum za wasichana kuzalisha wanasayansi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii mikononi mwangu lenyewe limeandika Warioba asimulia jinsi alivyotaka kujiuzuru uwaziri, kisa kutofautiana na Sokoine. Samia asisitiza uadilifu, watu kuacha tamaa ya vyeo, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mtaalamu aeleza namna ya kutambua dalili tatizo afya akili mahala pa kazi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Waliombaka binti wa Dovya jela maisha, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika CCM yakemea siasa za ukabila, udini na ukanda, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Gazeti limeandika shilingi 200 ilivyokatisha uhai wa dereva kwenye kamari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele, habari za michezo na burudani, limeandika Ten Hag alia na wachezaji wake Man United, habari katika ukurasa wa 22. Fadlu afurahia ukomavu wa wachezaji wake, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru kweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia ataja sifa za Sokoine. Ni katika uzinduzi wa kitabu kilichosheheni historia ya kusisimua ya waziri mkuu huyo wa zamani aliyefariki dunia mwaka 1984. Aeleza jinsi alivyokuwa kiongozi mwadilifu na asiyependa vyeo, ikiwemo kuchangia maendeleo ya nchi kwa kufanya kilimo cha kisasa. Awashauri viongozi wengine kufuata nyayo za kiongozi huyo aliyeacha alama zisizofutika. Habari katika ukurasa wa pili. Hukumu kesi ya binti Oyombo Nyundo wenzake wafungwa maisha. Habari katika ukurasa wa 16. Maagizo ya Masauni jeshi la magereza. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Majaliwa bosi AMREF wajadiliana kuhusu afya. Habari katika ukurasa wa 3. Afande feki atupwa jela miezi 8. Habari katika ukurasa wa 19. Mkazi wa Kinondoni Hakimu Mohabe mwenye umri wa miaka 29 amehukumiwa kifungo cha miezi 8 gerezani au kulipa faini ya shilingi 400,000 kwa kosa kujifanya askari polisi. Habari katika ukurasa wa 19. Flyovers kukomesha msongamano Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 10, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu, habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni uzinduzi kitabu cha Sokoine. Samia afichwa sifa kubwa tatu: uaminifu, uadilifu, chapa kazi. Ukiwa nazo vyeo vitakufata vyenyewe, huhitaji kukimbizana. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani. Ameacha fundo na alama ya viongozi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ubunifu wa JKCI waendelea kuishangaza Afrika na dunia. Gazeti hili limeandika bilioni 14.5 kusambaza umeme. Habari hii imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti Uelekeo. Vikosi vya Marekani vyaua watu 37. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kimbunga Helene chaua 11 Marekani. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uelekeo siku hii leo. Zanzibar Leo ni miongoni mwa magazeti nilionayo mikononi mwangu, lenyewe limeandika Dr. Mwinyi, tumieni bandari ya mkoani kuifungua Pemba, ashuhudia meli ya kwanza ya makontena ikifunga gati. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Uboreshaji wa daftari la wapiga kura kuanza wiki ijayo. Habari katika ukurasa wa pili. Dr. Samia, kuna mengi kujifunza maisha Sokoine. Habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako some kwa undani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nilo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika maajabu 48. Sio rahisi kwa sababu ushindani ni mkubwa na kila timu imejipanga. Hii inaonyesha ni kwa jinsi gani wana benchi bora la ufundi na viongozi wenye jicho la kutafuta wachezaji ambao leo tunawaona pia wanafika mbali hata michezo ya kimataifa. Mabingwa hao watetezi wa ligi kuu walianza kuifunga Kagera Sugar 2-0 kisha 1-0 dhidi ya Ken Gold na ushindi kama huo dhidi ya KMC ambayo msimu uliopita ilichapa goli 5-0 pale Chamazi, wakati mashabiki wa Yanga wakiwa hawana furaha licha ya timu yao kushinda. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili. Mchezo ujao ni Yanga dhidi ya Pamba Jiji Alhamisi Oktoba 3, Azam Complex Chamazi saa 12:30 jioni. Gazeti hili limeandika Fadlu aifuata Yanga na rekodi, habari katika ukurasa wa pili. Mchezo ujao ni Simba dhidi ya Coastal Union Ijumaa Oktoba 4 KMC Complex. Gazeti limeandika bado mbili. Habari picha ikipambwa na Ten Hag, Faisal atuliza upepo. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ni Arsenal dhidi ya PSG Champions League leo saa 4 kamili usiku Emirates. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake mbele limeandika ligi kuu bara leo Jumanne ni Prisons dhidi ya Fountain Gate, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni Sokoine. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Ndilo gazeti ya Habari Leo lenyewe limeandika Gamondi awakiingia kifua nyota wake, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga Simba hatarini kufutwa, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti limeandika klabu kongwe Yanga na Simba ziko hatarini kufutia usajili wake na ofisi ya msajili wa vyama vya michezo Tanzania kwa kushindwa kuwasilisha kwenye ofisi hiyo taarifa zao za mapato na matumizi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 23. Joto wa Simba Queens Yanga Princess la panda, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Jukwaa la uwanja Uganda laitwa Hassan Senyonjo, habari katika ukurasa wa 22. Karia aipigia chapuo VAR, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.